Kutoka juu mbinguni, kwamba aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu alitupenda na kujitoa kwake sisi tupate pona na yule muovu. Yesu aliposhuka kutoka juu mbinguni, kwamba aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu aliposhuka kutoka juu mbinguni, kwamba aliyaona mambo mengi ya ajabu. Yesu alitupenda na kujitoa kwake sisi tupate pona na yule muovu.
Ni yule yule Yesu aliyeshuka kwetu, akaja duniani kubeba mizigo yetu, kafungua vifungo vya adui shetani, sasa anatawala mbinguni na duniani.
Shetani hawezi tena, Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo, kutubebesha mizigo. Shetani hawezi tena, Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo, kutubebesha mizigo. Na sasa tuna uhuru kuitwa wana wa Mungu. Na sisi wanadamu tubadilike sasa, tuache mambo maovu yasiyompendeza Mungu. Na sisi wanadamu tubadilike sasa, tuache mambo maovu yasiyompendeza Mungu. Kabeba dhambi zetu na kuangikwa mtini, sisi tupate pona na yule muovu. Na sisi wanadamu tubadilike sasa, tuache mambo maovu yasiyompendeza Mungu. Na sisi wanadamu tubadilike sasa, tuache mambo maovu yasiyompendeza Mungu. Kabeba dhambi zetu na kuangikwa mtini, sisi tupate pona na yule muovu.
Ni yule yule Yesu aliyeshuka kwetu, akaja duniani kubeba mizigo yetu, kafungua vifungo vya adui shetani, sasa anatawala mbinguni na duniani.
Shetani hawezi tena, Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo, kutubebesha mizigo. Shetani hawezi tena, Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo, kutubebesha mizigo. Na sasa tuna uhuru kuitwa wana wa Mungu. Vijana tusikie sauti ya Mwokozi anapotuhitaji, twendeni kwake wote. Vijana tusikie sauti ya Mwokozi anapotuhitaji, twendeni kwake wote. Yesu alitupenda na kujitoa kwake sisi tupate pona na yule muovu. Vijana tusikie sauti ya Mwokozi anapotuhitaji, twendeni kwake wote.
Anapotuhitaji, twendeni kwake wote. Yesu alitupenda na kujitoa kwake, sisi tupate pona na yule muovu.
Ni yule yule Yesu aliyeshuka kwetu, akaja duniani kubeba mizigo yetu, kafungua vifungo vya adui shetani, na sasa anatawala mbinguni na duniani.
Shetani hawezi tena, Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo, kutubebesha mizigo. Shetani hawezi tena, Shetani hawezi tena kutubebesha mizigo, kutubebesha mizigo. Na sasa tuna uhuru kuitwa wana wa Mungu.